Harakati za Bongo.
Yaje mzee baba?
Poa, inakuwaje?
Kama kawa.
Kama kawa, kama kawa.
E bana, watu wengi wanakufahamu kama Muki. Hapo mwanzo waliwafahamu kama Makomando, ambapo ulikuwepo wewe pamoja na Fredy, ambapo mlikuwa mkifanya kazi kama kundi. Sasa hivi unafanya kazi kama solo artist. So far ugumu uko wapi sasa hivi kufanya kazi wewe kama wewe?
Ugumu hamna. Nalisakata kabumbu kama kawaida, kama watu wanavyoona. Kama hapa sasa hivi na kazi yangu mpya nimeachia, naenda vizuri. Na ndio maana leo niko hapa, nimehitajika kwamba yaani umuhimu wangu umeonekana kwamba nije kushow love kwenye show yako Darlene sio mbaya. Nimesema ngoja nitokee. Yeah.
Support ikoje? Ukiangalia zamani walikuwa wakiwapokea watu walikuwa wakiwapokea kama kundi mkiwa wawili, wewe pamoja na Fredy, ambapo mlikuwa mkiitwa kama Makomando, lakini sasa hivi uko wewe kama Muki. Support ikoje so far?
Oh, support iko kubwa kwa sababu nimetengeneza pia mashabiki wengine wa Muki. Pia kuna mashabiki wa Makomando ambao walikuwa wananiangalia na bado wananiangalia, na pia nimeongeza mashabiki wengine wangu mimi kama mimi, kwa sababu kuna mziki mwingine nimekuja nao mpya. Kwa hiyo mimi naona support ipo kama kawaida, yani ndio kwanza inazidi kuongezeka na nazidi kufarijika na nazidi kufanya kazi kama hivyo watu wanavyoona. Yeah.
Baada ya kutengana wewe pamoja na Fredy, design kama mlikuwa hamuelewani hivi, vipi sasa hivi mna maelewano mazuri au ndo bado ile ile tu, yani kila mmoja na 50 zake?
Amna, tulisuluhishwa na Watanzania mashabiki zetu. Kwa hiyo tukawa tuko fresh na tunaongea fresh. Na nafikiri kuna baada ya muda kuna tukio litaweza kufanyika, watu wataona. Yeah.
Na hilo tukio maybe labda ni kazi ambayo mmefanya pamoja ama
Surprise kidogo.
Surprise?
Surprise.
Okay, kwa hiyo maybe tutegemee yani surprise yoyote ambayo inaweza ikaja ikaleta vitu fulani hivi.
Watu wataongea sana na watafurahi sana. Yeah.
Leo ni show ya Queen Darleen hapa, naona amekuja kumsupport. Neno moja kwake.
Queen Darleen ni kwanza ni mwanamuziki ambaye alishanitangulia na pia ni dada tunamheshimu. Na ndio maana mimi niko hapa. Kwa hiyo mimi naamini Queen Darleen anafaa vizuri na pia anabadilika katika muziki. Mara leo utamsikia anaimba hivi, kesho anaimba hivi, na yani in short kwamba yuko vizuri. Kazi zake zinaenda vizuri. Kwa hiyo nimekuja kumsupport.
Asante sana.
Asante pia.